Nafasi kwa balozi wa Didas Paint, lakini na ndugu yangu Tunda Man naye tuko naye kwenye ubalozi hii, tunakwenda kuandika historia kwetu, tunaenda kurudisha kusukuma hili gurudumu kwa kiasi kikubwa. Narudia tena, shime shime mawakala, mnataka kuwa mawakala wa Didas Paint, karibuni sana, karibuni mno, karibu Tunda ongea.
Habari za asubuhi.
Muombe kwanza radhi ya RPC kwa sababu amefika hapa mapema.
Sawa. Naomba radhi kwa RPC, naomba radhi kwa waandishi, naomba radhi kwa watu wote kwa sababu ya kuchelewa.
Tumekusamehe.
Nisamehe.
Tumekusamehe.
Sawa, mimi nina furaha kubwa kwa sababu nilipopigiwa simu, kwanza huyu jamaa nilikutana naye sehemu fulani hivi ambayo watu wanakaa kuna kahawa, kuna nini nini nini, hoteli moja hivi. Kwa hivyo kukutana naye alivyoniona akawa niko vizuri. Safi.
Huna mke, sinaelewa hilo. Ungetoka na mke ungetoka hivyo. Endelea.
Jamaa pia.
Amna, mtazame nilipo.
Nitampigia hapa simu. Wewe ngoja ngoja niishi.
Subutu mpigie hawara unasema mpigie mkeo.
Nampigia mke wangu.
Mimi namjua, endelea.
Nampigia video call.
Yupo kwa.
Baba inaendelea bado.
Endelea.
Kwa hiyo bwana nilipokutana naye akaniambia hii swala na kuniambia tu nilichunguza kwa makini nikagundua kwamba Didas ni rangi fulani hivi, kwa sababu kabla hatujasaini hili deal la ubalozi kwanza nilithibitisha kwa sababu kuna vitu nilivifanya, kuna sehemu kadhaa hata huyo alipewa naye rangi kadhaa hivi akazi approve. Tukagundua kwamba kuna mafundi ambao mimi niliwapa kwa sababu nipo kwenye ujenzi wa nyumba yangu mpya, nitahamia na mke wangu huyu jamaa huyu. Nitakualika sawa.
Nashukuru sana.
Sawa, kwa hiyo mafundi wao wakaithibitisha ile rangi, wakagundua kwamba ile rangi ni rangi bora, ni rangi nzuri, ni rangi ambayo ni namba moja. Kwa mafundi wamesema ni rangi namba moja kwa sasa hivi Didas. Kwa hiyo sijasita kuchukua mkataba, nikachukua huo mkataba kwa sababu najua kabisa naenda kutangaza kitu ambacho kiko perfect kwa 100%. Kwa hiyo nimefurahi kuwa balozi wa Didas na pia na kuahidi ni Watanzania kwamba katika rangi ambazo mimi nazitaka, ukitaka kujenga, ukitaka kufanya chochote, rangi bora ni rangi ya Didas kwa 100%. Hutojutia kama ukitumia rangi ya Didas. Kwa hiyo sio kama balozi tu, nimethibitisha na nimeliona hilo swala. Kwa hiyo nashukuru na Didas mwenyewe yuko hapa, mkurugenzi, kwa na mwili mdogo lakini ni heavyweight, au sio bwana? Kwa hiyo nimeshukuru kwa familia na nafikiri kuhusu swala la video ukasema hapa kweli tulifanya shoot video hela nyingi tu. Nishai kufanya video za aina hizo tu.
Ya milioni 28 hujawahi. Wewe ulikuwa unashoot video na simu. Kipindi kile simu zimeingia ndio unashoot video na simu. Dida zakwambia hapana. Tunashoot video ya milioni 28, kapewa milioni 28.
Bwana, kwenye kuongea hujawa mimi simuwezi, au sio bwana? Kwa hiyo nashukuru kwa familia ya Didas, nafikiri tutakuwa pamoja na wana waandishi tuwe pamoja kwa hapa Tanzania kitu bora kabisa. Kwa hiyo nashukuru kwa familia ya Didas.
Asante sana. Lakini pia
Njoo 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 usikike. Mkurugenzi. Kae karibu.
Kaa hapa mkurugenzi.
Lakini pia ndugu waandishi wa habari, ningependa kumkaribisha Mheshimiwa RPC aweze kuelezea namna mimi nilivyokuwa mzalendo. Mimi Daudi ni mzalendo, naipenda nchi yangu, napenda sehemu zote zinazosaidia watu, ikiwemo mahospitali, mashule, vituo vya polisi, magereza. Nilishajitolea sehemu mbalimbali, nilishajitolea kujenga mashule, kukarabati mashule kwa kutumia rangi yangu ya Didas Paints. Huko jijini Mwanza kuna shule ya Isenga, kuna shule ya Nyanza, kuna makaburi ya MV Bukoba na vituo vya polisi mbalimbali ikiwemo kituo cha polisi Central Kati kilichoko Mwanza, kituo cha polisi Central Kirumba, kituo cha polisi Kiseke, kituo cha polisi Buzuruga. Hivyo vyote ni vituo ambavyo nimevipaka rangi ya Didas kwa kuwaaminisha Watanzania ya kwamba rangi yangu ni rangi bora, naweza kuipaka hata sehemu nyeti. Na sasa namuomba Mama Samia niruhusu niipake Ikulu.
Inshallah itawezekana.
Na leo nimekuja hapa na RPC ataelezea namna gani mimi najitolea ndani ya jeshi la polisi. Na sasa ninaahidi kukikarabati kituo cha polisi Central Kati. Karibu.
Asante sana Mr. Didas.
Kwa ukaribisho wa leo, meza kuu kwa ujumla, wote mlioko meza kuu nimewatambua uwepo wenu, waandishi wa habari na wageni waalikwa wengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nashukuru sana. Baada ya kukaribishwa, kwanza kabisa natoa shukurani kwa kututambua Jeshi la Polisi na kutualika katika uzinduzi huu wa kuwatambua mabalozi wa kiwanda cha Didas. Kiwanda cha Didas ni kiwanda kikubwa tu na kimeanza siku nyingi kwa wale ambao hawakifahamu, lakini sisi kama Jeshi la Polisi tunakitambua kwa sababu amejitolea katika vituo vya polisi. Baadhi ya vituo vya polisi kama alivyotaja ameweza kupaka rangi na rangi yake ni nzuri. Tangia avipake hizo rangi sijawahi kuona kama zimepauka au zimepauka, utafikiri ni mpya. Kwa hiyo anayoyasema ni ya kweli na walioyaeleza mabalozi wake ni ya kweli kabisa, sio kwamba wanasema tu, hizo rangi tumeshuhudia. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kumwakilisha kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni, Afande Assistant Commissioner Mtatiro Kintiki, pamoja na afande zone kamanda, kamanda wa kanda maalum ambaye ni Afande Mrilo ambaye angekuwepo leo. Leo alitakiwa awepo, ndo alikuwa amealikwa, lakini kutokana na shughuli za hapa na pale, leo kuna kazi nyingi za kitaifa, na sisi wasaidizi wake wengine tupo. Mimi niko mkoa wa Kinondoni namsaidia afande RPC. Kwa hiyo nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo tumetambua mwaliko wako, tumefika ili kuweza kushuhudia hili swala muhimu. Swala lingine kwa vijana, kama alivyosema Mwijaku kwamba vijana tufate muda, time factor. Muda ni muhimu sana. Mambo tunayo mengi, lakini tupangilie muda wetu. Sasa hivi naenda hapa, alisema kama kiutani, lakini mimi binafsi huwa napenda muda, kujali muda, sababu unaweza ukafanya kazi nyingi kwa siku, ila ukizipangilia usiende random. Kwa hiyo uwe na timetable ya siku kwamba nimefanyaje, ili mradi jioni ujitathmini, unajua umefanya nini kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka. Na kwa mwaka ukifika utakuta umeweza kutimiza malengo yako ya mwaka. Kwa hilo nashukuru kujipresent mbele ya vijana, na waandishi wa habari wengi naona ni vijana zaidi. Na wengi wakati nafika nimewakuta, kwa hiyo wamejali muda. Kwa hilo nashukuru.
Jipigeni makofi waandishi.